Mfukunyuku hapa, Mfukunyuku hapa. Umbea ndio jadi yangu. Utumbo wa nini?
Wa ng'ombe.
Wa mtu wa ng'ombe?
Wa ng'ombe.
Wa ng'ombe.
Eh.
Shingapi ngapi?
Kilo moja 5,500.
Wewe unakaa una roho mbaya wewe.
Sina roho mbaya, wewe ndo roho mbaya.
Ah, umbea mtamu bwana wewe, umbea mtamu, umbea mtamu. Kama nilivyokuambia umbea mtamu, umbea mtamu, lakini mwisho wa siku atakupigwa naye, usiogope. Asalamu alaikum ndugu mtazamaji wa kipindi cha Kijiwe cha Mfukunyuku. Mimi mtangazaji wako naitwa Mfukunyuku. Subscribe channel yetu ya Mbea wa Mtaa. Bado tupo katika sakata la dada Husna. Nilikwambia kwamba itabidi tuzungumze na mama yake, kwa sababu mama yake yeye ndiyo atatupa story kamili, kwa sababu Husna tukiongea naye naona kama anatugaia story kwa huzuni, mwisho wa siku tutashindwa kufikia lengo. Taanza kumsalimia Bi Husna, alafu nitarudi kwa mama nimsalimie, ili mradi mama yeye atupe maudhui mazuri ili tupate kuelewa huu mkasa ilikuwa kwaje mpaka mume wake Husna amekatwa sehemu za siri. Jamani, tunaongea na mama yetu mkubwa yuko hapa, lakini atatusamee kwa sababu tunahitaji kujua. Mimi mtangazaji wako naitwa Mfukunyuku. Subscribe channel yako ya Mbea wa Mtaa ili mradi upate hii story mpaka mwisho.
Kijiwe cha Mfukunyuku.
Leo tumekuja mara ya pili, tumekutana na mama. Tunahitaji kuongea na wewe lakini na mama pia, ili mradi tuwafikishie watazamaji tukio zima jinsi lilivyo. Sogea kidogo ili tuzungumze. Sogea kidogo kwa hivi tukupate vizuri. Habari yako?
Habari yangu nashukuru.
Zatoka siku ile.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu niko salama mpaka leo hii.
Aha. Haya, ngoja leo tuongee na mama afu tutarudi kwako, sawa eh?
Haya, sawa.
Haya. Mama.
Naam.
Shikamoo.
Marhaba mwanangu, vipi hali baba?
Safi, poleni sana na matatizo.
Na imeshapoa, kazi ya Mungu mwenyewe na makosa baba.
Haya. Tulikuja wiki ile mkatupokea, tukaongea na Bi Husna hapa. Bi Husna akatuelezea kiufupi, kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo hatukuweza kuongea naye sana. Tukaona kwamba tuje wiki hii ili tuje tuzungumze na wewe ili mradi tujue yaliyojiri na yale ambayo wewe unayafahamu. Hebu tuambie kwa ufupi mamangu. Je, Husna badala ya matukio yale kumtokea ndani ya nyumba, yale matukio kumtokea na alivyokuja kukwambia, wewe hukumshauri ya kusema kwamba utoke aje kukaa huku ukaona baki pale pale?
Hapana, sikuweza kumshauri binti yangu kwa kuwa sisi ni Waislamu na walifunga ndoa ya Kiislamu yeye na marehemu mume wake. Kwa hiyo niliwaambia tu aendelee kubaki na hiyo hali ambayo iendelee tu hivyo. Lakini kiukweli nilikuwa naumia kama ni mzazi. Inauma sana. Na kweli binti yangu akanisikiliza, lakini aliniambia mama, siwezi kubaki mwenyewe. Nikamwambia hapana, sheria ya ndoa inabidi ustahimili tu mama yangu. Na kweli katika kukaa, mwisho wa siku mimi napigiwa simu na Husna, maana hapo nikawa nimeshachana nao hapo kwao na mimi nikarudi hapa nyumbani kwangu. Napigiwa simu na binti yangu, nakumbuka ilikuwa kama kwenye saa 5 asubuhi. Naambiwa kwamba kwanza kuna mtu kanipigia simu, kaniambia kuna tatizo huku. Nikawa sikuamini. Tatizo gani? Ananiambia mkwe wako amepata mtihani. Mkwe wangu amepata mtihani? Nikaona sio mbaya, namba zake Husna nazo na nimeshtuka, lakini na nguvu nikawa sina. Ikabidi
Alipata mtihani gani huyo mkwe?
Mtihani uliomkuta baba yangu da. Walimkata sehemu za siri.
Wali?
Walimkata sehemu za siri mkwe wangu.
Poleni sana.
Asante, shapoa. Basi ikabidi Husna, nikamwambia mamangu, kwa hiyo hapa tunafanyaje? Husna akaniambia mama mwenyewe hata sielewi, maana nilipokuwa nampigia simu alikuwa analia sana mwanangu. Nikamwambia Husna jikaze, naomba nieleweshe kila kitu kilichotokea. Ananiambia mama, mimi siwezi, lakini nakuomba uje unifuate. Kwa mimi nikamfuata mwanangu, nikachukua pikipiki mpaka alipokuwa. Kwa sababu ni kurefu kidogo. Nikaenda kwao, nilipoenda pale nimemkuta mwanangu analia sana.
Okay. Ilikuwa kwaje mpaka ikatokea mpaka mkwe wako, kwa story ambayo labda ulisikia kidogo, mpaka akaja akakatwa sehemu za siri kwa?
Binti yangu kwa maelekezo aliokuwa ananipa Husna huyo, alikuwa ananiambia kwamba Mko wangu ana uhusiano na wanawake mtandaoni. Yani alikuwa na tabia tofauti tofauti, ndio hivyo ya Rabi amstili huko aliko. Tusimzungumzie sana marehemu, lakini alikuwa na tabia chafu ya mtandaoni kwa wanawake. Yaani mko wangu kiukweli alikuja alitengenezewa akaunti nyingine Na mke wake huyo ambaye wa kwanza, yani bi mkubwa kabla ya mwanangu.
Na nani?
Akamtengeneza akaunti nyingine pasipo mwanaume kufanya nini?
Kujua.
Kujua chochote. Na kweli mwisho wa siku ile baba alikuwa ameaga ameenda zake Morogoro. Kwa hiyo huko Morogoro kilichokuja kujili hapo.
Kijiwe cha Mfukunyuku.
Watazamaji wa Mbea wa Mtaa, katika chaneli yetu ya Mbea wa Mtaa, mimi mtangazaji wako naitwa Mfukunyuku. Sakata letu ndiliko liko kama hivyo, mama yetu katupa kwa ufupi, lakini itatubidi turudi kwa Husna. Husna na yeye atupe taarifa kamili. Ilikuwaje? Yani alikatwa vipi, na yeye taarifa alizipata wapi Husna mpaka akafikishiwa taarifa na yeye Husna kumfikishia mama yake? Sawa eh? Tunarudi kwa Husna. Husna yeye ajitahidi kidogo ili atuelezee.
Kijiwe cha Mfukunyuku.
Umbea ndio jadi yangu. Utumbo wa nini?
Wa ng'ombe.
Wa mtu wa ng'ombe?
Wa ng'ombe.
Wa ng'ombe.
Eh.
Shingapi ngapi?
Kilo moja 5,500.
Wewe unakaa una roho mbaya wewe.
Sina roho mbaya, wewe ndo una roho mbaya.
Umbea mtamu bwana wewe, umbea mtamu, umbea mtamu. Kama nilivyokuambia umbea mtamu, umbea mtamu, lakini mwisho wa siku atakupigwa naye. Usiogope.